Sir.
On your neck pia naona I M, which is Ibrahim.
Yeah. Ayub Mandingo.
Oh, so that's yours. Is that custom made chain for you?
Yeah, this is a custom made chain.
How?
Yeah.
Ilikuwaje? Ni wapi?
Hizi nimeagiza kutoka Amsterdam. Nimeagiza hii chain kwa sababu pia mimi ni na kampuni ya IAM, so this is my like nilikuwa natamani kuwa na ndoto ya kuwa na chain ya kwangu na record label yangu.
Lebo.
Kwa hiyo hii nime custom made. Gharama yake hizi zote actually na bracelet na hii CK watch nimenunua euro 3,000.
Chi. Euro 3,000.
Yeah. Yes.
Ama sio?
Yeah.
Ah, safi. Game inalipa nini?
Sawa, na bei gani hiyo? Ngoja tuangalie.
Maokoto mengi sana.
Hapo ni sawa sawa.
Euro 3,000.
Euro 3,000 unapiga times,
Ni hii hapa, about 7 million.
yeah, ndo
Yeah.
Milioni 7,600,000 fulani hivi.
Yeah.
Okay.
kwa kapiga cover crown fulani hivi ama kivit fulani hivi nini?
Hiyo milioni ngapi?
7,600,000 na.
Ah, ni gari gani inapatikana hapa?
Vit hivi ama
Umenishtua. Sasa hivi zimechangamka bei.
Either way, yani ni hela nyingi kutumia kwenye jewelry, lakini
Ila ni hela.
shout out
Yeah, thank you bro.
inastahili kwa hivyo.
right
Thank you so much.
Ile Konde Gang ulirudisha hiyo.
after kutoka
Ile, yeah. Yeah.
ile konde lirudi ni.
Yeah.
Ulirudi ilidaiwa yani au wewe tu ulirudi?
Mimi nilirudisha kila kitu, hadi gari nilirudisha mwenyewe. Yeah.
Hivi what was
Asa tacheni jamani, si ibidi tu.
nje ya interview kabisa, nje ya maswali.
Yeah.
What was the deal? Ni kwamba wakati tunaingia Konde Boy ulikuwa Kondegang ulikuwa unajua kabisa kwamba naingia, ngoja nikae zangu nitoke. Unajua kuna watu wanasemaga kwamba uliingia mlipiga tu deal.
Acha nipite pite. Mark time.
Acha nipite pite mwanangu, poa, utanisaidia kuniboost na mimi. Kwa sababu when you went in kila mtu akasema sasa country jamani, mbona country mkubwa zaidi, umeelewa?
Yeah.
And then ukatoka watu wakasema kuna kitu tu alikuwa na ki.
Yeah.
Is that the deal?
Actually mimi ni mkubwa kweli, kwa sababu pia nilianza kabla yake na kila kitu, lakini nilienda pale kutokana na deal ambayo tulikuwa tumeipanga na management yao, lakini walishindwa kuifanya katika hiyo engo ambayo walikuwa nataka mimi tuifanye hiyo deal. So ndio maana umeona siku last long, it's just one year.
Lakini ulikuwa in kabisa, yani sio maigizo.
Yeah, I was there like a partner, a team, mtu ambaye pia tumeanza pamoja, tulikuwa tumeanzisha wote pamoja, kwa like tuna move together, lakini kuna vision yangu haikuwa hapo, wao walikuwa wameegemea upande wao, so I had to go on my side too, you know what I'm saying?
Alafu kama vile uliacha kitu yani baada ya wewe kuchomoka yani kama vile na
Virusi.
Ah, but you know Babu be like, unajua country Dar es Salaam ujue.
kirusi.
Country Dar es Salaam ujue. Yeah, sio Dar es Salaam, Dar es Salaam ujue. Sasa unatoka na yeye. Chukua nini?
Kweli ndio hivyo.
Makondeni nini au sio?
Lakini pia nilikuwa pale kwa ajili ya kulearn jinsi gani ya kuendesha kampuni. Nimejifunza vitu vingi Yeah.
Na ni kitu poa. Harmonize sio kwamba ni mtu mduanzi sana, anafanya
No, nah.
Sio mtu.
poa game yake ameipatia,
Yeah. Yeah.
Yeah.
unajua ana Iraq na naona na wengine pia ambao wanawasimamia venye napaswa, unajaribu ukiona kama imekuwa ngumu you run on your own.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
So.